Tuwezesha leo hii tumekutana hapa katika jambo hili kubwa la kihistoria ambalo tunaenda kulifanya ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Nakumbuka mwaka jana nilitoa maelekezo ya kwamba taasisi yetu hizi private sector, GS1, lakini TBS, BRELA, TIRDO mweze kukutana kuhakikisha jinsi gani mnakaa pamoja kufanya mchakato wa kuhakikisha nchi yetu inatambulika zaidi kibiashara kimataifa. Leo hii mnafahamu bila barcode huwezi ukaenda kuuza bidhaa zako supermarket. Huwezi ukafanya biashara, na hivi sasa nchi yetu inapata fursa kubwa ya kuuza katika soko la East Africa. Tuna soko la watu zaidi ya milioni 450, soko la kusini mwa nchi za Afrika. Tuna soko zaidi ya watu bilioni 1.4, ni soko huru la bara la Afrika. Sisi wa Tanzania tuna fursa hiyo kufanya hizo biashara. Wajasiriamali wetu wenye viwanda hawawezi kufanya biashara hizo katika masoko hayo bila kutambulika vizuri. Nishukuru sana taasisi yetu ya TBS ambayo imeendelea kufanya vizuri barani Afrika na kuwa taasisi kiongozi katika upande wa viwango. Hongereni sana TBS. Heshima hii mmemheshimisha Daktari Samia Suluhu Hassan katika swala zima la kusimamia ubora katika nchi yetu. Naomba nipongeze taasisi yetu ya BRELA chini ya Nyaisa. Mmeendelea kufanya kazi kubwa ya kusajili makampuni mengi na majina ya biashara nchini mwetu. Safari yetu inaenda vizuri chini ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye amejipambanua swala la uwekezaji, swala la biashara katika nchi yetu. Ndugu washiriki, kwanza naomba niwatoe mashaka. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amenipa jukumu kuja kuongoza Wizara ya Viwanda na Biashara. Lakini jambo la muda mrefu lililokuwepo, bahati mbaya sana sisi watu wa serikali huwa hatuwatrust sana private sector. Tumekuwa na ugonjwa huu wa muda mrefu sana. Lakini shukuru sana taasisi zangu hizi sasa zinafanya kazi kubwa sana. Hongereni kina Nyaisa, hongereni TBS na wote. Taasisi za serikali hazitakiwi kuwa frustrators, tunataka kuwa facilitators. Biashara isonge mbele. Bahati mbaya Mheshimiwa Rais muda wote anazungumza swala zima la PPP, Public Private Partnership, ambalo hili ndio jambo la kukwamua swala zima la biashara nchi yetu isonge mbele. Tumshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan kwa maelekezo yake na usimamizi wake. Tunachoona hapa leo hii ni jambo hilo, maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuona jinsi gani serikali itasonga mbele, sekta binafsi na sekta za umma zikifanya pamoja. Hongereni sana sana mkutano. Watanzania wanataka kufanya biashara, Watanzania wanataka kufanya uwekezaji. Bidhaa zetu lazima zitambulike katika upande wa biashara kimataifa, supermarket zetu. Leo hii kuna wasindikaji wa vyakula wengi katika nchi yetu, lakini tuna supermarket nyingi hapa nchini mwetu, mini na zile supermarket zenyewe. Bidhaa hizo zingine hazionekani, hazipatikani kwa sababu hata ile msimbo nini? Msimbo pundamilia, Msimbo milia, barcode zingine hazina. Mnafahamu ukienda kwa una scan ile kitu pake, scanner inachukua taarifa zote na ile inakusaidia kama bidhaa hizi ni feki ama sio feki. Bahati mbaya watu wengine wanakosa kupata fursa hizo za masoko ni kwa sababu hawana barcode, biashara zao hazijakuwa katika mnyororo wa kutambulika katika upande wa biashara. Niwaombe, kafanyeni kazi kwa juhudi na maarifa, tunataka nchi yetu tuifungue. Tuifungue katika upande wa masoko, tuifungue katika upande wa biashara. Na hili limefarijika kwa sababu jambo kubwa, wakati nyinyi GS1, kama msingekosa kufanya ushirikiano, baada ya muda si mrefu mngefutilia mbali, mngekosa ile heshima ya kimataifa. Mngekosa hiyo heshima ya kimataifa, maanake nchi yetu ilibidi tuwaimport watu kuja kufanya hiyo katika nchi yetu hapa. Hilo ni moja kubwa, lakini lazima naomba mlifahamu. Na kama tungeshindwa hivyo, maanake bidhaa zetu singeweza kuuzika nje ya nchi au mahala kokote, kwa sababu zinakuwa hazina barcode. Mmefanya kazi kubwa, na sisi Wizara ya Viwanda na Biashara tutaendelea kuhakikisha kwamba tunazidi kuwalea, sababu nyinyi ni zao la Wizara ya Viwanda ya Biashara. Niwaombe sasa wafanya biashara, TBS, BRELA na wengine wote, hakikisheni sasa bidhaa zetu zote zinazozalishwa lazima zinakuwa na barcode. Hili ndio kubwa. Wekeni ushirikiano huu wa kutosha tulioanza. Bidhaa yoyote iliyozalishwa Tanzania inakuwa na nini? Na barcode, tuweze kupata masoko. Tunataka tujue pato letu na uzalishaji wetu nchini mwetu. Hili ni jambo la msingi sana kuwa na takwimu halisi. Na hili ni washukuru sana wenzetu wa TIRDO ambao wamefanya kazi kubwa ya viwanda sasa, usajili wa viwanda ambao vitaenda kuzalisha, lakini mwisho wa siku ukizalisha lazima products ziwe recognized kwa ajili ya kupata masoko. Mimi imani yangu jambo hili litaenda vizuri.
Mojawapo ya mdau muhimu ambaye tumekuwa tukishirikiana naye ni GS1, na katika kuendelea kuimarisha na kuwezesha ushirikiano uliopo, basi TBS na GS1 tumekubaliana kuingia kwenye makubaliano ya ushirikiano ili kuendelea kuimarisha majukumu ya uandaaji na usimamiaji wa viwango hasa kwenye masuala ya viwango vya barcode, lakini pia kwenye kujenga uwezo katika usimamizi na uhamasishaji wa matumizi ya barcode kwenye bidhaa na hasa katika swala zima la viwango vya barcode. Yes, tunaandaa viwango, ni mojawapo ya majukumu yetu, na hizi barcode zinazowekwa kwenye bidhaa zinawekwa kwa mujibu wa viwango na zinavyoandaliwa na kuwekwa kuna specifications ambazo ni matakwa ya kiwango ili kuweza kuziwezesha. Kwa hiyo TBS tumekuwa tukisimamia jukumu hilo kwa ajili ya kuwezesha uandaji wa hivyo viwango pamoja na usimamizi wake.